Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo nataka niangalie kuhusiana na kitu fulani, tukiwa bado tupo kwenye majonzi ya kupoteza ndugu zetu ambao ni wale maaskari, askari polisi wawili trafiki, pamoja na huyu askari wa kampuni binafsi ambaye alipigwa risasi na huyu bwana Hamza Mohamed. Kwa hiyo katika hili tukio limewaibua watu wengi sana ambao wamekuja na kuanza kusema kuwa Uislamu unahusika sana kwa sababu ya tukio lenyewe, na mtu mwenyewe alipokuwa anapiga risasi anashambulia alikuwa anasema Allahu Akbar. Sasa nataka kuangalia, je, Uislamu unahusishwaje na tukio kama hili ambalo tukio hili linachukuliwa kama tukio la kigaidi, kwa sababu ni uhalifu wa hali ya juu sana. Okay, lakini Hamza mwenyewe najua ni mtu ambaye wanasema amelelewa na wazazi wake pale Dar es Salaam, lakini alikuwa ni kama mtu mkorofi mkorofi hivi. Kwa hiyo wakamchukua kumpeleka Misri, akaenda akasoma kule elimu hii ya dini ya Kiislamu. Na alipotoka kule, kosa tu alilolifanya, kuna wakati fulani aliwahi kusema kwamba ninatamani kupigana vita ya jihad. Hilo lilikuwa ni kosa kwake, lakini watu wanaomfahamu wanasema ni kijana mpole, hakuwa na shida, hakuwa na tatizo lolote. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinasema kuwa Hamza alikuwa na ugomvi na maaskari polisi, na aliowaua sio wale aliokuwa wamegombana nao, kwa sababu walikuwa wametaka kufanyaje, walikuwa wamechukua madini yake ya dhahabu. Kumbukwe tu kwamba Hamza familia yake ni watu ambao wanajihusisha na mambo ya migodi migodi, na mkoani Mbeya wana mgodi kule, mgodi sijui ni mmoja au zaidi ya mmoja, lakini wana migodi kule ambapo ni kwenye wilaya ya Chunya ambako kuna chimbwa dhahabu. Lakini sasa ili tukio sasa ndo limekuja kuwaibua watu wengi wanaosema kuwa ili tukio ni tukio linalohusishwa moja kwa moja na dini ya Kiislamu. Na jambo hili sasa ndilo ambalo nataka kuja kwanza kuliongea hapa, ambapo kimsingi mtu anayeongea hivyo anatakiwa aelewe jambo moja hapa ambalo nataka kulifafanusha. Jambo lenyewe liko hivi: ugaidi na Uislamu ni vitu viwili tofauti kabisa. Naomba nirudie tena hii point. Ugaidi na Uislamu ni vitu viwili tofauti kabisa. Muislamu wa kweli sio gaidi, na gaidi wa kweli sio Muislamu. Kwa unielewe vizuri sana, nataka unipate vizuri. Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti. Muislamu wa kweli sio gaidi, na gaidi wa kweli sio Muislamu. Na by the way, huyu Hamza huyu yeye hakuwa gaidi. Yani kitendo alichokifanya sijui ni nini kimemtokea. Ni kitendo ndio cha kigaidi, lakini huyu hakuwa gaidi. Ndio maana tukasema kosa lake moja alilolifanya ni ile kusema kwamba ninatamani kwenda kupigana vita ya jihad. Hilo ndilo kosa ambalo alikuwa amelifanya. Kwa watu wengi wakawa wamechukulia kwa namna hiyo, kwa sababu ukiongelea vita ya jihadi tutakuwa tunamkumbuka baba wa jihadi duniani, bwana mmoja hivi ambaye ndo alikuwa trainer wa Osama bin Laden, ambaye yeye huyo ndo hivyo alisema ni yeye anataka kupigania jihadi, ambapo pia walikuja kupishana na mwanafunzi wake huyu ambaye aliuawa. Kwa hiyo walikuja wakapishana kwa sababu yule alichokuwa anakitaka Osama alikuwa anataka kwamba wawe wanaenda kulipua mahali ambako, yani wawatrain vijana wao wanajivalisha mabomu kwenda kulipua, lakini mwalimu wake alikuwa anakataa, akasema hapana, tutakuwa tunaua watoto na wamama wasiokuwa na hatia. Sisi kesi yetu tudili na mtu mmoja mmoja ambaye ndio tunaona huyu tuna tatizo naye. Kwa hiyo hapo ikawa wamepishana kwa namna hiyo katika huo muonekano. Lakini yeye Osama bin Laden, yeye alichokuwa anakitaka, alikuwa anataka aanze awe anaua na watu wengine. Kwa hiyo hilo sasa ndilo ambalo liko hivyo. Kwa hiyo sasa niseme hivi, Muislamu wa kweli Huwa sio muuaji, ila Muislamu wa kweli huwa haogopi chochote, anamuogopa Mungu tu peke yake. Kwa sababu leo hii tukichukua hili tukio tukalikuja kuvalisha na Uislamu, hapo tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana sana sana. Kama nilivyokuambia, Muislamu wa kweli haogopi kitu chochote isipokuwa anamuogopa Mungu pekee. Na ukisema kwamba hii inakuja na Uislamu kivipi, wakati Mwenyezi Mungu kwenye msaafu mtakatifu, msaafu unasema hivi kuwa kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, na Mwenyezi Mungu ndiye atoae uzima. Ndicho kitu ambacho msaafu unachokiongea. Kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, na Mwenyezi Mungu ndiye atoae uzima. Swali, anayetoa uzima tena anaruhusu vipi tena watu wake waende kuua watu? Kwa tunachanganya vitu hapa, na katika kuvichanganya ndio maana mtu mwingine anakuja anasema kwamba unajua Uislamu unahusika sana kwa sababu huyu bwana alikuwa Muislamu na alikuwa anapiga risasi huku akisema Allahu Akbar. Lakini swali langu, kama Uislamu unahusika, inakuwaje kuwaje huyu bwana yeye akawa ana target tu maaskari? Kwa sababu watu waliokuwepo na mashuhuda kwenye hilo tukio wanadai kuwa huyu bwana hakuwa na shida na watu wengine, target yake ilikuwa ni wale maaskari. Kitu walichokifanya ni nini? Ndio hizi taarifa sasa zinatoka kuwa walichokuwa wamekifanya wale maaskari ambao wamewaua sio wenyewe, lakini ni wengine ambao walikuwa wamefanya hicho, walikuwa wamemnyang'anya madini yake ya dhahabu. Ndipo hapo na akaamua kuchukia, akawa na hasira kweli, maana mashuhuda wa pale wanadai kuwa wakati alianzia kwanza ufukweni mwa bahari karibu na kile kituo cha Oysterbay, alianzia ufukweni mwa bahari, lakini ni mtu mwenye mawazo, mtu ambaye ana hasira na nini, ndo akachukua bastola kumpiga risasi askari aliyekuwa yuko mbele yake na mwingine tena, na baadaye yule askari alivyoanguka, yeye ndo akaenda akamfuata yule askari akamnyang'anya ile bunduki, na alipomnyang'anya akawa anamfuata askari mwingine aliyekuwa amemjeruhi, naye askari huyo akawa anakimbia, lakini hasa nguvu zinamwishia kwa sababu damu nyingi zimemtoka. Kwa hiyo alipomjeruhi naye akawa anamfuata. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo kimsingi sio tukio zuri, ni tukio baya, na tunasema tu pole kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuondokewa na maaskari hawa, lakini pole pia kwa IGP Simon Sirro kwa kuondokewa na vijana wake wa kazi, na kwa ndugu jamaa na marafiki. Sio tukio zuri, lakini nilitaka hapa kuclarify hicho kitu ambacho watu wanakiongea kuwa hii inahusika moja kwa moja na Uislamu, ni kitu ambacho sio kweli. Lakini nataka nikupe ufahamu fulani ili uweze kuelewa kwa nini mtu mmoja anaweza kauliza kwamba unakataaje sio Uislamu wakati tunaona makundi mengi mengi ya kigaidi ni ya makundi ya Uislamu ambayo ndio yanafanya mauaji na watu wanakufa. Labda kuna kitu kimoja usichokielewa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa propaganda, na siku zote mtu anayekuletea wewe information ndiye mtu anayeprogramu akili yako iamini kile anachokuambia. Mbali na hapo hautaweza kujitoa hapo. Kwa hiyo kwa nini ninaongea hivi? Ninaongea hivi kwa sababu ya mambo ambayo labda unaweza ukawa hauyajui au unaweza ukawa hauyaelewi. Hebu turudi nyuma kidogo. Tukirudi nyuma tunakuja kukutana na USSR, Umoja wa Kisovieti. Umoja wa Kisovieti wao waliamua kuendesha serikali zao na ile sera yao ya ujamaa, ujamaa ule wakina Vladimir Lenin na wakina Karl Marx. Na unaona hata China mfano sasa hivi hata China yenyewe unaona wameanza kufundisha haya masomo ya Karl Marx, ile sera ya ujamaa ambayo pia Xi Jinping anayo. Kwa hiyo wanawafundisha watoto kutokea chekechea mpaka chuo kikuu, watoto wanaenda wakiwa ni wazalendo kwa hiyo sera ya ujamaa. Kwa hiyo sasa nirudi hapa ambapo ninaelezea ili tukio hapa. Kwa hiyo hawa sasa USSR baada ya kuunda ule umoja wa Kisoviet, wao kwa sasa hivi ni former USSR. Kwa wao walichokifanya walienda Afghanistan, na pale walipoingia pale Afghanistan, Marekani hakupenda ile idea ya hawa wa umoja wa Kisoviet kwenda Afghanistan. Kwa hiyo alichokifanya yeye Marekani chini ya Rais Ronald Reagan, Kifanya huyu alikuwa ni wa Republican, Ronald Reagan, rais wa Marekani. Alichokifanya akaenda kuongea na CIA, akawaambia nimepata wazo. You know what guys, nimepata idea. Idea hii nafikiri itakuwa poa sana tukiifanyia kazi. Okay, wakamuuliza ni idea gani? Akasema sasa kwa sababu hawa USSR wao wako Afghanistan, sisi twende Pakistan tukarecruit jeshi la Pakistan na nini ile intelijensia ya Pakistan IS pamoja na vijana na mujahidini, alafu tuwape sasa hii wabebe hii nembo ya Wahabi ya Kiislamu ya Wahabi kwenda kuwatoa USSR pale Afghanistan. Wakasema sawa. Kwa wakatoka hapo wakaingia kwanza kutrain vijana huku, ambao vijana hawa wametrainiwa na wameprogramiwa kuwa wanaipigania dini ya Kiislamu, kumtoa mtu Mrusi pale au kuwatoa huu umoja wa Kisoviet pale Afghanistan. Kwa hiyo wakawatrain, wakawapa mafunzo wanajeshi kama nadhani zaidi ya 20,000, wakawapa mafunzo, wakawapa fedha, wakawapa silaha zile za Marekani za kisasa. Ndio hawa watu wakatoka walivyotoka wakaenda Afghanistan, kutoka Pakistan wakaenda Afghanistan, wakaenda hapo kupigana, na kweli waliutoa ule umoja wa Kisoviet pale Afghanistan. Sasa pointi yangu iko hapa. Mwaka 2011 aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa rais wa 44 Barack Obama, huyu mwanamama Hillary Clinton alikiri yeye mwenyewe kuwa hiki tunachopigana nacho leo ni sisi tuliokitengeneza. Kivipi? Nisikilize vizuri. Walikitengeneza kwa namna gani? Kwa sababu ndio akawa anatoa huo mkakati ambao Rais Reagan alitoa kupitia CIA, waende waweke fedha nyingi sana kwa ajili ya kuondoa nini? Kuondoa Afghanistan hapa au USSR hapa Afghanistan. Ndio huko sasa wakazaliwa hawa wakina nani? Hawa wakina Osama bin Laden umo umo ndani. Kwa sasa wame faulu kwenye ile mission. Marekani wakasema okay, sasa sisi tunaondoka tunarudi Marekani. Kwa ninyi mtajua wenyewe mtafanya nini au mtafanyia nini hizo silaha, nyinyi wenyewe huko mtaelewa wenyewe, mtajua wenyewe. Kwa hiyo ikabidi watoke, wametoka wakaacha huku, wametrain watu, wamepewa mafunzo kutokea kwenye jeshi la Marekani, kutokea CIA, wamepewa mafunzo ya kikomando, ambayo mafunzo haya sasa hawa ndio wakaanza kuanzisha hivi vikundi vya kigaidi. Na hivi vikundi vya kigaidi vikaanzishwa hivyo, vikaanza kupigana na wao tena. Hata huyu Osama alipoingia akaja kugeuza akasema, mimi nataka nipigane na nani? Nataka nipigane na Marekani kwa sababu hawa ndio adui zangu. Kwa hiyo unatakiwa uelewe haya makundi tunayoyaongelea ni makundi ambayo yametengenezwa na Marekani. Ili unatakiwa ulielewe vizuri sana. Hata waliokuja kumng'oa mzee Gaddafi ni kundi la Al-Qaeda lilikuwa limelipwa na Marekani kuja kumuondoa mzalendo wa kweli ndani ya Afrika. Ni kundi hili lakini likiwa limebeba ile chapa kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo ukiweza kuelewa hilo litakuwa jambo zuri sana. Nashangaga sana Waislamu wa Pakistan huwa wanashangilia sana mzungu akisilimu. Wanasema hapa tumepata sasa sisi kweli, wanajiona kama wamewini, lakini huo unakuwa ni mtego. Kwa namna hiyo wamejikuta wameingiza M16 ndani ya Uislamu. Kwa namna hiyo wamekuta wameingiza CIA ndani ya Uislamu. Kwa namna hiyo wamekuta wameingiza mashirika ya kijasusi kama FBI ndani ya Uislamu. Na ndio maana unaona sisi Wakristo kwenye Biblia inatuambia kwamba waliingia kwetu ili kuupeleleza uhuru wetu. Na unipate vizuri, ili kupeleleza uhuru wetu ni namna gani tunavyomwabudu Mungu wetu, ili waweze kututega katika hiyo ya kumwabudu Mungu wetu. Ndicho kinachoendelea. Ndio maana unakuta hasa humu ndani ni hawa ndio wanakuja kurecruit hawa vijana, wakisha wa train wakawa na yale mafunzo, hawa vijana wanatoka kwenda kupigana. Ndio tumezalisha hayo makundi mengi, unaona sijui Al-Shabaab, Boko Haram, Tanzim Karim, Hezbollah, sijui Taliban, sijui vyote hivyo ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya huyu Marekani ambaye asiyependa kuona dunia imetulia kwa amani na kila mtu amekaa kwao. Naomba nimalizie hapa kwa aya hii katika Qur'an. Aya hii ipo katika Msaafu Mtakatifu 30:30. Anasema, basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini, ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, hapana mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka sawa.
Lakini watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui kuwa Uislamu ni dini iliyonyooka haswa, lakini watu wengi hawajui. Ndio matokeo yake sasa tunasema haya matukio yanayotokea haya ya uhalifu kama huu aliofanya Bwana Hamza, haya tunayachukulia eti tunaenda kuambatanisha na nini? Na dini ya Kiislamu. Sio kweli. Na ukiangalia Muislamu wa kweli hata akikukopesha huwa hataki riba, kwa sababu Qur'ani inakataa, Mwenyezi Mungu anakataa kwamba usichukue riba kwa ndugu yako. Sasa huyu mtu mwema kiasi hiki ambaye asiyetaka hata kuchukua riba anawezaje kupata ujasiri wa kuja kukuua wewe? Yaani unaweza ukaona, ndio maana kwenye jamii ambazo tuna Waislamu sio wale magaidi, kwa sababu nimesema Uislamu ni mbali kabisa na ugaidi. Ambao jamii ambazo tuna Waislamu, hata mimi mwenyewe na marafiki zangu Waislamu, jamii ambazo tuna Waislamu tunaishi vizuri sana, tunashirikiana, yani hamna tatizo. Kila mtu anaabudu kwa jinsi alivyo, kila mtu huyu anafungulia kwaya, huyu anafunguliwa kaswida, hakuna mtu anaenda kwenda nini mwenzake. Ndio maana unaona hata Iraki kama Iraki, kabla ya Marekani ajenda kuivamia pale, huyu George Bush na mwenzake huyu Tony Blair wa Uingereza, kabla hawajaenda kuivamia Iraki, pale kulikuwa na dini za Kikristo, ilikuwepo dini ya Kiyahudi, walikuwepo Waislamu wenyewe, lakini Waislamu kulikuwa na Wasuni, kulikuwa na Washia na achana na propaganda zile zinazosema Saddam Hussein alikuwa ni gaidi. Achana nazo, hizo ni uongo, wanakudanganya. Kwa nini? Kwa sababu huwa kuna kauli moja wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ndicho walichokuwa nakifanya. Kwa hiyo wanataka kumuua Saddam Hussein walimpa nini? Walimpa jina baya. Kwa hiyo hilo lisikuchanganye. Lakini ukweli ni kwamba wakati ule ndio unajua ni nature ya tunapokuwa tuko mbalimbali, dini ziko mbalimbali, yani kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna watu gani Wahindu, kuna wengine, ndio kunakuwa na zile conflict ndogo ndogo, lakini sio zile za mtu mmoja kuchukua bomu kwenda kupiga kwenye jengo la mwenzake. Hayo mambo hayakuwepo wakati wa Saddam Hussein. Lakini Saddam Hussein alivyoondoka, sasa hivi hiyo nini Iraq imegawanyika kwenye vipande vipande, haiko tena. Kwa nini? Kwa sababu walitengeneza propaganda kuwa huyu Saddam Hussein anafadhili makundi ya kigaidi. Lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo nipende tu kukuambia kuwa hizi ni propaganda, na ukimsikia mtu anasema kwamba huyu Hamza amefanya hili tukio kwa sababu yeye ni Muislamu, hiyo haihusiani kabisa kabisa na Uislamu. Haihusiani hata kidogo na Uislamu, ila ni kwa sababu tumekuwa programmed kwenye akili zetu kuwaona Waislamu ni watu wabaya sana, kuwaona Waislamu ni watu wa ajabu sana, lakini waliotuprogram hivi ni wale wakubwa kule nje ili kututenganisha. Sasa hivi tutabaki kwenye conflict za Muislamu na Mkristo badala ya kuwa kitu kimoja kupigana. Sisi tunajua wote sisi ni watu weusi, lakini Mungu ametuwekea hizi dini, kila mmoja na dini yake, na hizi dini ni njia tu Mungu ameweka ili tuweze kumwabudu yeye, tuweze kumfikia yeye. Kwa kila mmoja na nini, ana njia yake namna ya kumwabudu Mungu. Lakini tunaacha sasa kulinda mali zetu na rasilimali zetu. Tunachokifanya, tunaanza kulinda dini ya, I mean, yani yale matabaka yale. Yani tutakuwa na yale matabaka kwa sababu tumegawanywa kwa namna hiyo. Huku wewe ukiwa ni Mkristo unaambiwa adui yako ni Muislamu. Wewe ukiwa Muislamu unaambiwa adui yako ni Mkristo. Wakati tunatakiwa tujue kuwa adui yetu ni yule anayetoka nje ya bara la Afrika kuja kununua watu wetu huku ili aweze kuchukua mali zetu na kuondoka nazo. Kwa hiyo hilo ndilo jambo la msingi nitaka kuliweka ili sawa, watu wasilinganishe au wasimachi ili tukio lililotokea la huyu Bwana Hamza na Uislamu ni vitu ambavyo havipo. Otherwise nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante sana kwa kuwa pamoja nami hapa, ninakushukuru sana.